Unaambiwa wakati mambo yakiwa yanaendelea kupamba moto baina ya mwimbaji wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja pamoja na Beatrice kuweza kuvujishwa kwa sauti yao wakiwa wanalumbana wanabishana. So bana, ile sauti na imeenda viral sana, watu wanajiuliza jamani, hawa ndugu kweli ipo siku watazikana au ndio ajayo yanafurahisha? So unaambiwa Christina Shusho aliweza kulizungumzia hilo swala, aliweza kulizungumzia kwa aina yake, lakini kile alichokizungumza wengi walishtuka, ingawa kuna watu waliona he, huyu vipi? Kumbuka bwana, Christina Shusho na Martha Mwaipaja ni marafiki wa karibu, yani ni mabest friend kinoma noma, mpaka Martha alishawahi kwenda pale kanisani kwa Christina Shusho Dreamers, na alienda pale kipindi ambacho ndo alikuwa anazongwa kweli na yale masuala ya familia. Na kama unakumbuka Christina Shusho alishawahi kupanda kwenye stage moja na Upendo Nkone na alionyesha nia ya kumsupport huku akiwaomba watu waache kumchafua Martha Mwaipaja, lakini Upendo Nkone kama vile akalitolea nje hilo swala. Kwa hiyo unaambiwa bwana Christina Shusho kwenye interview aliojiwa kuhusu hali ya Martha Mwaipaja, yeye anaionaje, kuna kauli aliyoizungumza kama vile watu hawakumuelewa. Christina Shusho alisema mimi na Martha ni marafiki, tena Martha ni rafiki yangu na ni dada yangu, hata katika kipindi kigumu anachopitia si kumpigia simu tu, hata kukaa naye. Na Yesu, yani hapo na Yesu hata akirudi saa hii, mimi na Martha tunaenda mbinguni. Naomba ninukuu hapa, na Yesu hata akirudi saa hii, mimi na Martha tunaenda mbinguni. So unaambiwa hiki kipande cha kusema yeye Christina Shusho pamoja na Martha, kama Yesu atarudi muda huu, basi yeye na Martha ndo atakaoenda mbinguni. Ni kama vile kuna watu walikichukulia serious sana. Kuna watu bwana walitoa maneno ambayo ni magumu gumu sana, tunakianzia kwa kitu ambacho wengi walisema hawa mbona kama vile hawako serious. Unaambiwa kwanza watu waligongea kuhusu swala la ndoa, yani kwenye ndoa hapo kila mmoja alikuja kukutwa na aina ya kitu kimoja, yani wote wameachana na waume zao. Yani hapa ndipo panapokuwa pagumu, yani hapo ndipo utata unapoanzia, kwa sababu story ya Martha na mumewe ni story kubwa, lakini pia story ya Christina Shusho na mumewe ni story ndefu tena kubwa. Naye kipindi cha nyuma hapa alijikuta naye akiingia kwenye malumbano makubwa na marefu na watu. Unajua watu bwana wanachofanya ni kama vile wanajisaulisha, lakini jambo likirudi basi linarudi kwa kasi kubwa sana. Tena hii ilimkosti sana Christina Shusho juu ya swala la ndoa yake. Kama unavyokumbuka bwana, mumewe anatajwa kwamba ni moja ya watu ambao wakarimu sana. So watu wengi walimuona Christina Shusho ni kama vile mtu mwenye tamaa baada ya kuweza kutoka kiuimbaji na akaamua kuachana na mumewe kisa wito. So hapo kwenye kisa wito ndo watu walipomind kweli kweli, anasema yani Mungu huyu aliwakutanisha nyie tena awaachanishe kisa wito. Hakuna kitu kama hicho. So bwana kitendo cha Martha Mwaipaja na Christina Shusho kuwa katika situation kama hiyo ya masuala ya ndoa, basi imewafanya watu wengi sana kuweza kulizungumzia hilo swala katika hiyo kauli ya Christina Shusho kusema kwamba kama hii hivi leo Yesu akirudi basi yeye na Martha ndo atakaoenda mbinguni. So bwana, wewe unalichukuliaje hivyo? Hivi ni kweli kwamba leo hii Yesu akitua tu pup, basi Christina Shusho na Martha Mwaipaja kweli wataenda mbinguni? Hili hebu ngoja nikuachie wewe uandike comment yako hapo chini utuambie, je, ni kweli kwamba Yesu akirudi Christina Shusho na Martha Mwaipaja wanaenda mbinguni? Drop comment, tukomentisha kinoma noma. Bye bye.